Watu wanakuwa katika hofu, dunia haina utulivu. Watu wale wasiodhurika kwa wakati huo wanaishi, na ndio maana tunasema kwamba kufikia mwaka 2020 tafiti zilizofanywa na Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kwamba watu zaidi ya bilioni 1 wana matatizo mbalimbali ya afya ya akili.
Bilioni.
Yes.
Namba kubwa sana.
Duniani, ambapo kwa Tanzania zaidi ya watu milioni 7 ikiongozwa na mkoa wa Dar es Salaam na wana matatizo mbalimbali Yeah.
Hapa ambapo sisi tupo.
Lakini sio shida kwa sababu hata Dar es Salaam inaongoza kwa wingi wa watu, lakini pia kwa kukua kwa teknolojia ndio inayoongoza. Kwa hiyo lazima
Na hata sababu nyingi za vihatarishi ambao umezimention pale muda, labda kelele na nini na movement nyingi hapa Dar es Salaam.
zipo Dar es Salaam. Kwa hiyo hivi vihatarishi vingi vya matatizo ya afya ya akili vipo Dar es Salaam pia. Kwa hiyo hata kama tukisema kwamba kwa mkoa huu ambao una zaidi ya watu 5,000 kulinganisha na mikoa mingine, ni sahihi zaidi ya watu milioni 5.
Milioni 5.
Yes, ni sahihi kusema kwamba wana matatizo ya afya ya akili ni wengi kuliko mikoa mingine. Kwa hiyo pia tukiangalia utandawazi kwa sasa hivi, utandawazi ni mkubwa sana. Mwingiliano wa watu ni mkubwa kwa sababu dunia sasa hivi tunasema ni dunia ambayo inaenda kasi na inaunganishwa kwa namna mbalimbali, ambapo sasa huu muunganiko unatusaidia sisi kupata taarifa. Taarifa nyingi ni hasi, taarifa nyingine ni chanya. Sasa hivi hakuna mtu ambaye anakukosesha taarifa, lakini inategemea wewe unataka kuona nini, inategemea wewe unataka kusikia nini, kwa sababu ya utandawazi kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo unaweza ukapata taarifa, lakini afya yako ya akili ndio itakayokusaidia kwamba ni taarifa gani uichukue na taarifa gani uiache. Kwa hiyo ndio maana mimi ninapoona hata wazazi wanalalamika sana kuhusu maadili kwa watoto, ya swala la utandawazi lina mchango mkubwa sana, na kutokana na kwamba hatuna misingi mizuri ambayo tumewaandalia watoto wetu, kama nilivyokuambia kwamba afya ya akili, akili ya mtu anaweza akazaliwa nayo, lakini usipoiendeleza pia inadumaa.
kwa watoto, labda. Tatizo.
Yes, lakini pia akili inatengenezwa. Sasa kama hujawatengeneza katika misingi ambayo unajua kabisa kwamba watakuwa na afya ya akili nzuri, usitarajie kwamba mtoto katika dunia hii ya sasa hivi ambayo iko wazi ya utandawazi, hakuna hawezi asipoweza kuchagua lazima ataingia katika matatizo. Kwa hiyo ndio hicho tuseme kwamba sasa hivi tunachoona ni matokeo. Yaani afya ya akili siku zote ukiona output unajua kabisa kwamba hii output ni ya afya nzuri ya akili au ni afya mbaya ya akili. Kwa hiyo tunapoona mtu mpaka aende akavue nguo aanze kutembea barabarani, huyu ni kichaa, sio jambo la siku moja. Akili yake imepita katika michakato. Kuna mambo mengi amepitia, labda ameshindwa kupata kutatua. Yeah.
Hivyo hivyo hata wale pengine wanaoua, wanaojiua, kwa sababu tunaweza tukafika hatua unakuta labda pengine mtu alikuwa ametoka kugombana na mke wake hapo mfano. Akafika hatua unasikia naye amekwenda ameua. Watu tunaweza kutafsiri mke wake alimjibu vibaya ndio maana ameua. Kwa hiyo sisi tunadhani kama ni reaction ya muda, kumbe inawezekana ni jambo lingine lile limekuja kutamatisha tu kitu.
Yani, Haya matukio pia ndio yaliyonivutia zaidi katika kujikita katika haya masuala ya afya ya akili na pia kuingia katika uandishi wa vitabu ili kuweza kusaidia jamii kupata maarifa sahihi kuhusiana na masuala ya afya ya akili. Matatizo yapo, lakini haya matokeo yake hayaji siku moja. Kwa mfano, kuna usemi usemao ndoa haivunjiki siku moja. Yaani kile kitu kinachokuja yani process, yani kuna vitu ambavyo mtu anapitia, anashika, anakuwa nacho akilini, kinaendelea kuprocessiwa, kinaendelea kuprocessiwa.
Kwamba ni process
Kesho unamfanyia mtu kingine, kesho kutwa unamfanyia mtu kingine, mpaka mtu anakuja kufikia mahali anamuua mtu. Haikuwa siku moja, ni kitu ambacho kimepandikizwa, akili yake imepandikizwa kwa muda mrefu, na kile anachokuja kufanya ni matokeo ya vile vitu ambavyo amekuwa akikumbana navyo akawa anaviweka akilini. Na ndio maana ninaweza kushauri kwamba tujitahidi sana kujikita katika kufundisha vitu ambavyo ni chanya. Ya. Haya mambo ya kuua, kufanya nini, tusiwe sana tunavionesha kwa watoto. Tusiwe sana yani tuwe tunawafundisha. Kwa mfano, lengo kubwa la maadili Yaliyokuwepo maadili tunajua misingi ya tamaduni fulani au watu fulani wanaoishi katika jamii fulani ni kuweza kuweka mipaka ya vitu ambavyo vinafanyika katika tamaduni hizo. Kwa hiyo sasa hivi vitu vikiwa vitu chanya, unaona kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa watu wanaoishi katika mazingira hayo kuweza kuwa na ustahimilivu mkubwa. Hata anapokutana na tatizo anajua kabisa kwamba huu sio utamaduni wetu kufanya hivi, hawezi kufanya. Kwa hiyo sasa akili yake umeilisha nini? Mpaka mtu anajinyonga, tayari alishawahi kuona mtu mwingine amejinyonga katika huo utamaduni.
Na pengine hata akasema kwamba mimi sitokuja kujinyonga. Wengine wanatokeaga hivyo.
Au alishawahi kusikia kitu ambacho anafanya mtu, lazima kuna taarifa amewahi kuipata. Na sasa hivi katika utandawazi kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuvisikia, tunaweza tukaviona kwa macho yetu, tunaweza tukavishuhudia. Kwa hiyo hivi vitu unavyovishuhudia, akili yako ina uwezo gani wa kuweza kuviacha ukachukua vile vizuri?
Tunatokaje sasa hapo, Consolata? Maanake tatizo tumelibaini, viashiria tunavijua, sababu tumezijua, tunatokaje?
Sasa hapa swala la kutoka ni swala pia mtambuka, inahitaji nalo process, kwa sababu kila kitu ni maandalizi. Ukishaingia kwenye madeni, unatakiwa ujiandae kutoka kwa kujiandaa namna ya kulipa. Kwa hiyo ni mchakato. Ukishaingia, afya yako ikishadhorota, unatakiwa ujipange. Unajiandaa namna gani nitaimarisha afya yangu. Unaweza kukuta mtu anaingia, anaanza kufanya diet, anaweza kufanya nini. Hivyo ni vitu ambavyo anavifanya ili kuweza kuimarisha kile kitu ambacho kimeharibika. Kwa hiyo hata katika hili ni mchakato. Kwanza niseme kwamba tunahitaji utulivu wa hali ya juu. Japokuwa mazingira yana kelele, lakini tujitahidi kuhakikisha kwamba dunia, watu binafsi, wewe, zile internal conflict hazipo. Yaani wewe mwenyewe unakuwa na utulivu wa ndani ili kuweza yani kila mtu awe na utulivu wa ndani kuweza kutafakari vitu mbalimbali ambavyo anaweza akavifanya ili kuondokana na hali hizi za msongo wa kimaisha au msongo wa mawazo ambazo anazo. Kwa hiyo tunaweza tukafanya pia kwa kuhakikisha kwamba ili swala la afya ya akili tunakuwa nalo kama sehemu ya maisha ya kila mwanadamu. Kufundisha kwamba afya ya akili sio tatizo. Afya ya akili ni hali ambayo inatakiwa kustawishwa, na hata watu wazazi wanavyokuwa nyumbani wajue zile njia ambazo zinaweza zikawasaidia kustawisha afya za akili za watoto wao. Hata ukiangalia katika kitabu changu pia nimejaribu kugusia namna ambavyo wazazi wana mchango mkubwa katika malezi na makuzi na kustawisha afya ya akili ya watoto wao.
Hongera sana.
Yes, asante. Na tukiangalia pia kwenye swala hili la malezi, tunaona kabisa kwamba dunia ya leo kutokana na utandawazi, hali ya maisha ambayo tunasema kwa Kiingereza ni lifestyle, imeaffect kwa kiasi kikubwa pia afya ya akili ya watoto na vijana. Na ndio maana tunaweza tukaona katika hizo taarifa za watu ambao wana matatizo ya afya ya akili kutokana na tafiti mbalimbali zinazofanywa zinaonyesha kwamba watu wengi wenye haya matatizo ni vijana kuanzia miaka 15 hadi 39. Kwa hiyo sasa tukisema ya hii ni nguvu kazi, kwa hiyo ni changamoto kubwa ya, na ndio maana tunakuja kuona pia output ya kuto kugrow kiuchumi.
Ni saizi ambayo ni nguvu kazi kweli kweli.
Ya output inakuja pia kwenye swala la umaskini kuanzia family level, kuanzia ngazi ya kifamilia, ngazi ya kimtu binafsi. Ya, kwa hiyo sasa tunasema kwenye hii swala la lifestyle au hali ya namna ya kuishi kwenye maisha, kwa dunia ya sasa tumeona talaka ni nyingi sana. Na talaka ni nyingi kwa sababu pia watu hawana utulivu. Na unapokuwa hamna utulivu, sababu tunasema kwamba relationship au mahusiano ni intrapersonal. Yaani ni swala la ubinafsi kwanza, intrapersonal na sio interpersonal. Lakini katika dunia hii Ambao tunaishi kinje sana bila kuangalia akili zetu, tunachukulia kama mahusiano ni interpersonal, kwamba wewe unatakiwa unijali ndipo mimi nikujali.
Unipende ndivyo nikupende.
Unipende niko ndipo, lakini natakiwa nijipende mimi kwanza. Nikishajipenda mimi, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kukupenda wewe, kwa sababu kwanza nitaweza kutambua kwamba huo upendo ni kitu gani.
Ha, kumbe inabidi nianze kujipenda mwenyewe alafu ndo nipende.
Unatakiwa uanze kujipenda mwenyewe. Na watu wengi wanaojipenda wenyewe hupendwa, kwa sababu ukijipenda mwenyewe kwanza utastawi. Utastawisha akili yako, utastawisha afya yako ya mwili, utastawisha afya yako ya kiroho. Kwa hiyo ukijipenda mwenyewe kuna uwezo mkubwa wa mwenzako kumpunguzia burden au mzigo wa kuweza kuishi na wewe. Kwa sababu dunia sasa hivi ina mwingiliano, na ndio maana naweza kusema kwamba swala la afya ya akili linatakiwa lifanyike kama elimu ya usalama barabarani.
Ni nani stop kabisa.
Ya, ni elimu ya usalama barabarani kwa sababu dunia hii ina mwingiliano mkubwa wa watu. Hamna namna ambayo unaweza ukaishi peke yako. Utaenda nyumbani, utakutana na mwenzako, kuna labda mwenzi wako wa ndoa, utakutana na watoto, utakutana na jirani, utakutana kanisani na watu, utakutana kazini na watu. Ndio maana hata kwenye kitabu pia nimeelezea masuala ya afya ya akili mahali pa kazi, umuhimu wa kuwa na elimu ya afya ya akili kazini.